Somo mbele za Bwana, lakini naomba niombe kwa ajili ya maneno ya Bwana. Baba yetu na Mungu wetu Mfalme, ninaliinua jina lako na kukutukuza. Wewe ni Mungu unayestahili heshima na utukufu. Hata siku hii njema umetupa Bwana kwa ajili ya kusikia kile ambacho Mungu umekikusudia kukisema kwa watu wako kwa siku hii ya leo. Nami najikabidhi mikononi mwako, ukanitumie kama chombo chako kitakatifu, na neno lako likafike kwa watu wako kama vile ambavyo Bwana umekusudia. Ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye mwema na mwaminifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nenda kujifunza neno la Mungu linasema Mungu bado ana kazi na wewe. Mungu bado ana kazi na wewe. Unaweza ukasema mwenyewe, Mungu bado ana kazi na mimi. Kwa nini Mungu bado ana kazi na mimi? Kuna mahali tumefika tumeona ni mwisho. Kuna mahali tumefika tumeona inatosha. Lakini Mungu bado ana kazi na sisi. Haleluya. Nasoma Yoshua 13:1 hadi 14. Yoshua 13:1 hadi 14. Basi Yoshua alipokuwa mzee na kuendelea sana miaka yake, Bwana akamwambia, wewe umekuwa mzee na kuendelea sana miaka yako, kisha inasalia nchi nyingi sana bado kuimiliki. Wewe umekuwa mzee na kuendelea sana miaka yako, kisha inasalia nchi nyingi sana bado kumilikiwa. Nchi iliyosalia ni hii, nchi zote za Wafilisti na Wageshuri wote, kutoka Shihori, hicho kijito kilichokabili Misri, hata mpaka wa Ekroni upande wa kaskazini, nchi inayohesabiwa kuwa ni ya hao wa Kanaani, mashehe matano wa hao Wafilisti, wa Gaza na Waashdodi na Waashkeloni na Wagiti na Waekroni, tena Waavi. Upande wa kusini nchi yote ya Wakanaani na Meara iliyo ya Wasidoni mpaka Afeka, hata mpaka wa Waamori na nchi ya Wagebali na Lebanoni yote, upande wa kuelekea mawio ya jua, kutoka Baalgadi ulio chini ya mlima wa Hermon mpaka kufikiria maingilio ya Hamathi, na watu wote wenye kuikaa nchi ya vilima kutoka Lebanoni hata Misrefothi Maimu. Maana hao Wasidoni wote, hao wote nitawafukuza watoke mbele ya wana wa Israeli. Lakini wewe uwape Israeli kuwa ni urithi wao kama nilivyokuamuru. Basi sasa gawanya nchi hii iwe urithi wa hizi kabila kenda na nusu ya kabila ya Manase. Huko mbele tutaendelea baadaye. Nimesoma hii mistari. Tunapoangalia kitabu cha Joshua, tunaona Mungu alimchagua Joshua kwa ajili ya kutimiza ahadi ambayo Mungu aliitoa hapo zamani. Mungu alishatoa ahadi kwamba atawapa nchi hii kuwa ya kwao. Ukisoma katika Mwanzo 12:7 unaona Abrahamu anaambiwa maneno hayo na Mungu kwamba nitawapa nchi hii kuwa ya kwenu. Ni ahadi ambayo inatembea katika vizazi na vizazi. Yoshua yeye anachaguliwa kuitimiliza ahadi hiyo. Na sehemu ya kwanza ya unabii huu tunaona wakati ambapo Yakobo anaingia pamoja na jamii yake kule Misri. Yusufu yeye aliwekwa mahali pale, akawekwa kwa kusudi. Wakati ule wa njaa yeye alikuwa msaada kwa ndugu zake. Kwa hiyo Yakobo na jamii yake wakajikuta wameingia Misri. Na safari ile ya muda mfupi tunaona kwamba inawapelekea kuwa na muda wa miaka 400 ya utumwa. Kwa walikaa katika utumwa kwa sababu walitoka kwenye nchi ya kwao iliyokuwa na njaa, wakaingia kukimbilia chakula kule Misri. Na walipokuwa kule tunaona wakaingia katika hali ngumu ya utumwa. Lakini pamoja na hali ile ya utumwa tunaona Bado vile vizazi vinaendelea kuisubiria na kuikiri ahadi ya Bwana kwao kwamba kuna siku watatoka, kuna siku watakuwa na mahali pao wenyewe. Ile ahadi ya Bwana kwao bado inaendelea. Anatoka Yusufu baada ya kufa, tunaona Musa akaendeleza wale wana wa Israeli kuonyesha kwamba kuna tumaini la kutoka katika hali hii ya utumwa. Kwa Musa akachukua nafasi akawatoa ndugu zake kule Misri ili kuelekea kwenye nchi yao ya ahadi. Ahadi ile inaendelea. Mungu aliwatumia watu mbalimbali kuendeleza lile kusudi lake alilolikusudia, na aliwatumia wale watu ambao wako tayari kutumiwa na yeye. Kwa Musa anawapitisha jangwani ili kuelekea nchi ya ahadi, na tunaona safari pia ya Musa na wenyewe inakuwa ngumu na ya muda mrefu, na watu waliowaongoza walikuwa ni watu ambao wenye moyo mgumu, wenye kugeuka geuka, wasiosimama na msimamo mmoja. Tunaona wanamkosea Mungu na kusababisha Musa pia asiingie kule kwenye nchi ya ahadi. Kwa safari hii sasa inakamilishwa na Yoshua mtumishi wa Musa. Yoshua yeye ndiye aliyewekwa akawa tayari ili kuitimiliza ile ahadi ambayo Bwana aliiweka mamia ya miaka iliyopita. Kwa akaendelea kutembea na ahadi hiyo, akaifikia hatua ya kuwaingiza watu katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo katika kitabu tunaona ahadi ya Mungu hazitanguki na neno lake ni la kutegemewa, kwamba ahadi za Bwana anazozitoa hazitanguki, haijalishi ni kwa muda mrefu kiasi gani na kwa namna gani, lakini neno la Bwana likishasema limesema. Lakini wale wanaoibebelea ile ahadi kuhakikisha inatimia wamesimama katika nafasi gani? Kwa hiyo Yoshua tunaona anaambiwa na Mungu katika utumishi wake wote, baada ya kupokea kazi kwa Musa, ameendelea kumtumikia Mungu, amefanya kazi kwa muda mrefu, imefikia wakati amekuwa mzee. Baada ya kuwa mzee, Mungu anamwambia umeshakuwa mzee sasa, lakini umeacha kuna sehemu nyingine bado hazijamilikiwa, kwamba bado hujamaliza kazi. Kama ulikuwa umeona umemaliza, Mungu anamwambia bado hujamaliza. Inawezekana kuna mahali aliona kwamba amefanya sana, aliona kwamba amefanya hadi amekuwa mtu mzima, lakini Mungu anamwambia kuna mahali pamesalia ambapo panatakiwa kukamilishwa. Tuone mambo ya kufahamu katika utumishi wako. Mambo machache tu ya kufahamu katika utumishi wako. Yako mengi, lakini mimi nimeweka machache sana. Nimesema usijiandikie historia ambayo haijakamilika. Usijiandikie historia ambayo haijakamilika. Katika maisha yetu na katika utumishi wetu tunaweza kuona tumefanya sana. Ili kulielewa jambo au kuelewa kitu kwa undani, lazima kile kitu kiwe kimeelezewa kwa undani hadi kikafika mwisho. Ili umuelewe mtu fulani, lazima uelezee historia yake, alikuwa hivi, akaishi hivi, akafikia hapa. Ili uelewe historia ya kitu, lazima ukielewe kimeanzia wapi na kimeishia wapi. Lakini unaweza ukaelezea historia ambayo haijakamilika, watu wakashindwa kuielewa. Kwa sababu gani wasielewe? Hiyo historia ni nusu. Historia ni nusu. Uweza ukajiuliza, je, historia yako imekamilika? Uko tayari kujiandikia historia yako watu wakaielewa?
Uko tayari kujielezea vile ulivyo na ulivyofanya, watu wakakuelewa, watu wasibaki na maswali, au Mungu akaona kwamba ndivyo ilivyo, historia yako imeishia hapo, au kuna zaidi ya kufanya? Ili watu wakikutazama wakuelewe, lazima historia hiyo ikamilike. Mungu akikutazama akuelewe, lazima historia yako ikamilike. Kile unachotamani watu wakione kutoka kwako kiwe kimekamilika. Kwa sababu gani nasema hivyo? Jambo la kwanza nimesema tunapaswa kuelewa kuwa pale tunapoona tumefanya sana, Mungu anaona hatujafanya chochote. Ili usijiandikie historia ambayo haijakamilika, lazima uone kwamba pale ambapo unaona umefanya sana hadi unahitaji kupumzika, umefanya sana hadi unahitaji sasa kuwaachia wengine wafanye, Mungu anaona bado hatujafanya chochote. Mitazamo yetu na macho yetu yanaona tumefanya sana, na wakati mwingine tumeelezea wenyewe kwa vinywa vyetu kama mimi nimeshafanya sana, hadi nimefikia umri huu nimeshafanya sana, sasa hivi zamu yenu kufanya. Je, Mungu anapotutazama anaona tumefanya sana kiwango cha kwamba tunawaachia wengine wafanye? Vile tunavyojiona tumefanya ndivyo Mungu anavyotuona tumefanya. Kwa hiyo unaweza ukajiona kwamba unastahili mapumziko, unastahili kutulia, unastahili kuwaachia wengine, ukakaa pembeni, lakini Mungu anasema kuna mahali pamesalia, kuna mahali pamesalia, hujakamilisha. Mimi nimekuwa mzee sasa hivi, nimekuwa mzee, nimewaachia vijana wafanye. Ukipiga picha historia yako tangu umekuwa kijana hadi umekuwa mzee, kila mmoja tulivyookolewa, tumeokolewa kwa kusudi. Kila mmoja na kusudi lake. Wewe ulivyookolewa, Mungu ameweka kusudi ndani yako, na hilo kusudi kila mmoja na mraba wake, kwamba ukitoka hapa unaishia mahali fulani. Tangu nimeokoka, je, tayari nimeshapiga kipande changu, imefikia hatua ya kupumzika? Tangu nimeanza utumishi wangu, tangu nimeanza kumtumikia Mungu, tayari nimeshafanya hadi kufikia hatua ya uzee, nikasema sasa nawaachia vijana wafanye. Mungu akipiga hesabu ya kule alikokuokoa na hapa ulikofikia, je, kazi yake aliyokupa umeimaliza? Una sababu ya kusema sasa nipumzike? Mungu anamwambia Yoshua, umetumika kwa kiwango kikubwa na wakati huu umekuwa mzee, lakini umekuwa mzee hujamaliza kazi niliyokupa. Inawezekana yeye alisema kwamba labda nipumzike au niwaachie vijana wafanye, lakini katika uzee wako kuna sehemu hukufanya, kamilisha hizo. Kwa sisi hatupaswi kujiona kwamba tumeshafanya sana, inatosha. Ukijipima katika utumishi wako, je, yote ambayo Mungu alikupa kuyafanya umeyafanya? Au umefikia wakati umepumzika, unasema tupumzike? Je, kuna wakati mwingine wa kufanya hayo? Kuna wakati mwingine utakuwa na nguvu ya kukamilisha yale? Mungu anakutazamaje katika hali ulionayo ya ujana, katika hali ulionayo ya utoto, katika hali ulionayo ya uzee? Mungu anakutazamaje? Historia yako ndio imeishia hapo? Bwana Yesu atusaidie. Kwa haijalishi upo katika hali gani, ile kazi ambayo Mungu aliweka kwako lazima kuikamilisha. Haijalishi vile ulivyotumika, kwamba ulitumika sana wakati fulani. Je, una uhakika Mungu ameshaona kwamba kazi yako imekamilika? Mungu yeye haangalii umri. Haangalii umri kwamba huyu mtu umri wake sasa umeenda.
Kwa hiyo abakie tu amekaa. Mungu anaangalia ile kazi aliyokupa umeifanya. Je, hadi umefikia umri huu kuna kazi ambayo umeifanya inaonekana? Ile nafasi ambayo Mungu amekupa umeikamilisha? Haangalii umri. Haangalii umri. Nikafikia hatua hiyo nikatafakari, nikasema wakati tuko nyumbani, tupo shambani. Baba, wakati tumefika shambani tunafanya kazi, tulikuwa ni wengi kama familia. Tulikuwa tunapiga stori sana na kucheka. Kwa hiyo tukicheka na kazi haziendi. Kwa hiyo baba anasema mimi siangalii jua, naangalia nini? Kazi. Kwa hiyo mtacheka, mtaongea shambani, lakini mkitegemea kwamba ikifika saa 7 jua linakuwa kali tunaondoka nyumbani. Baba anakuambia siangalii nini? Jua, wala siangalii muda. Ninaangalia kazi imefanyika. Kwa kama haijafanyika vizuri, ina maana tunakaa shambani hadi jioni. Kwa sisi pia kwa Mungu tunaangalia nini? Tunaangalia muda. Kwamba ina muda gani wa kuokoka na ina muda gani nimetumika. Kwa kiwango hiki ninaona inatosha. Kwa muda huu niliookoka hadi leo nimeona imetosha. Kwa kazi zile nilizozifanya hadi sasa naona inatosha kupumzika na kuachia wengine. Lakini Mungu haangalii muda, Mungu haangalii umri, Mungu anaangalia kazi aliyokupa. Kipimo chako kwa Mungu ni kazi aliyokupa. Na huwezi kujiandikia wewe historia kwa sababu bado hujakamilika, bado haijakamilika. Mtu anapoandikiwa historia yake, unakuta mtu huyo tayari hayupo duniani, kwamba alishamaliza. Kwa historia yake ilianzia hapa ikaishia hapa. Tunatamani kujiandikia wenyewe kwa kujielezea kwamba mimi Bwana nilikuwa nafanya hivi sana, nilifanyaga hivi sana, lakini sasa ngoja nipumzike. Tuache Mungu mwenyewe aiandike kupitia wale wanaotuona kwamba huyu mtu alitumika sana, alitumika mno, alifanya hivi na hivi. Inatosha kwa Bwana kusema kwa kweli apumzike tu. Na historia ambayo Bwana anatuandikia italeta heshima. Historia ambayo Mungu anaiandika yenyewe inaleta utukufu. Watu wanapotazama kwamba huyu mtu alifanya, huyu mtu alifanya, lakini sisi tayari tumeshaiandika wenyewe kwamba nilishafanya sana, kwamba kuna watu wengine wanastahili kufanya. Je, Mungu anapotutazama ndivyo ilivyo? Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo. Lakini kwa nini hatupaswi kujiandikia historia ambayo haijakamilika? Jambo la pili, hupaswi kuridhika katika kazi unayofanya. Mungu bado ana kazi na wewe. Hupaswi kuridhika katika kazi unayoifanya, maana Mungu bado ana kazi na wewe. Hatupaswi kuridhika na maisha ya kukaa na kutulia kanisani basi, kwamba ili mradi nimeonekana kanisani inatosha. Mwalimu wa wanafunzi wa maandiko wakati anafundisha, nikasema kwa kweli inatosha kabisa kusema somo limeisha. Nikaona mbona linaendana kabisa na la kwangu. Kwa ule muda ambao tunautumia kukaa kanisani, je, tayari inatosha? Kwamba nikishaokoka tayari inatosha? Mahali nilipo tayari inatosha? Vile nilivyofanya kwa Bwana tayari inatosha mimi kufika kanisani na kukaa? Ibada ikisha niondoke nyumbani, nisubirie siku nyingine ya ibada. Ndicho tulichoitiwa. Kama tumefikia mahali tumeridhika, tukaona kwamba haina maana tena kuendelea kufanya chochote, sisi ni watu wa kuingia na kutoka. Wale watu wa Mungu ambao walikuwa wakitumiwa na Mungu, Mungu alionekana kwao kwa sababu walikuwa wakifanya. Na Mungu, tunaposema kwamba Mungu ana kazi na wewe, Mungu anafanya kazi na mtu ambaye yupo kazini. Yule ambaye yuko tayari kujitoa kwa Bwana anafanya kazi, yupo kwenye huduma, na huduma sio moja, kila mtu ana ya kwake aliyoitiwa, ila tumezikalia. Kwa hiyo Bwana haonekani, unajua kwamba huna kitu, kumbe ni kwa sababu hujaamua kufanya. Mungu anafanya pale unapoamua kuwa kazini. Unapoingia kwenye huduma, unapoingia kwenye utumishi, unapoingia kufanya kazi ya Bwana, Bwana anatembea na wewe, Bwana anafanya na wewe. Lakini tumeridhika kwamba sisi tayari tumeshafika, kuokoka inatosha. Wakisema kwenda mbinguni inatosha, lakini hatujaitiwa kukaa, tumeitwa kutumika. Na kutumika kuna nafasi nyingi, kuna sehemu nyingi, kuna mahali papana kwa kutumika. Kwa ni wewe kuangalia shauku ya moyo wako, nini Mungu ameweka moyoni, nini Mungu anakusukuma kufanya. Ulifanya, umefanya huko nyuma ndio, lakini je, tayari imetosha? Bwana ameshasema tayari wewe usifanye tena? Au tumeridhika na kuona kwamba haina maana tena, tunasubiria unyakuo? Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Kwa lazima kila mmoja ahakikishe ile nafasi aliyopewa, kile kipande alichopewa akifikishe mahali ambapo Bwana anatarajia kifike. Ikifikia mahali pa kupumzika, iwe tayari kweli na moyo wako na kushuhudia kwamba umefanya sana, unastahili kupumzika. Lakini kama bado unaona moyoni mwako hujafanya na unahitaji kufanya, basi lazima uchukue maamuzi ya kuendelea kufanya. Kuna mahali Mungu atasema nilikupa hivi hukufanya, bado kuna sehemu zimesalia. Na wala hupaswi kuacha nafasi yako kwa gharama yoyote. Kama tumesema kila mmoja ana nafasi yake, wala asiwepo mtu wa kukuzuia na kukurudisha nyuma kwa namna yoyote. Hakuna mtu aliyemwekea mtu huduma ndani yake. Hakuna mtu aliyemuita mtu mwingine. Hata kama nilikushawishi kuingia kwenye huduma fulani, sio mimi niliyokuwekea hiyo huduma. Lazima kuna roho aliyoongea na wewe ndani akakupa msukumo wa kufanya huduma hiyo. Kwa asiwepo mtu wa kukurudisha nyuma kwa gharama yoyote. Asiwepo mtu wa kurudisha nyuma kwa namna yoyote. Inawezekana umekaa pembeni kwa sababu kuna mtu alikuzuia. Umeacha kufanya unachokifanya kwa sababu kuna mtu alikuumiza. Yeye ana nafasi yake na wewe una nafasi yako kwa Bwana. Siku ikifika hutajibu kwamba mimi ni kwa sababu fulani alinizuia. Ni kwa sababu fulani alinizuia. Mtafute Bwana kwa gharama yoyote ile umalize kipande chako. Kama yeye ana nafasi yake na wewe una nafasi yako, kila mmoja atafute namna ya kuhakikisha anakamilisha kazi aliyopewa na Bwana. Kukaa pembeni sio sababu. Kuacha huduma sio sababu. Mungu bado ana kazi na mimi. Mungu bado ana kazi na wewe. Kwa sababu bado kazi haijaisha, bado tupo duniani, bado tupo katika wokovu na utumishi. Lazima kila mmoja atambue kwamba bado Mungu anataka amtumie kwa gharama yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tambua kwamba bado Mungu ana kusudi na wewe. Mahali tulipofika sio sahihi kutulia na kunyamaza. Kazi ya Bwana bado ni kubwa mno na ina mapana mno, na hapa ndani na huko nje. Hakuna mtu anaweza kukuzuia kwa namna yoyote ile, ila ukijua kusudi lako ambalo Bwana amekuitia. Lazima utambue Mungu ana kusudi gani na wewe. Kama Mungu ndiye aliyeniita, Roho Mtakatifu yupo kukutia nguvu. Roho Mtakatifu yupo kutusaidia kwenye hiyo huduma. Roho Mtakatifu yupo kutuvusha, kutupitisha kwenye magumu Inawezekana ni magumu yamekurudisha nyuma, Roho Mtakatifu yupo kukutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau kwamba tupo kwenye wokovu, tupo duniani, lazima tupitie changamoto, lazima tupitie magumu, lazima kuna watu watatuumiza mioyo, lakini Roho Mtakatifu yupo kutuvusha. Roho Mtakatifu yupo kututia moyo. Roho Mtakatifu yupo kutuhifadhi tusiteteleke, tusije tukaanguka tukashindwa kuitumikia shauri lake. Lakini tunapoacha kumpa nafasi, ndipo tunashangaa tunakata tamaa na kurudi chini. Kwa adui anapata nafasi ya kuenda kukudidimiza chini na kuenda kukushusha, kwa sababu tayari umeruhusu kukata tamaa, tayari umeruhusu kuvunjika moyo, umeruhusu moyo wako uachane na mambo ya Mungu. Kwa adui anapata nguvu kubwa ya kukushusha, lakini pambana, jing'ang'anize katika Roho ili umuone Bwana akifanya katikati ya huduma yako. Haleluya! Kukata tamaa sio jibu. Kurudi nyuma sio jibu. Kuacha huduma sio jibu. Lakini jibu ni kung'ang'ana na Roho Mtakatifu hadi kieleweke. Kwa elewa kwamba kila mtu atatoa hesabu yake. Ule muda wako Bwana ndio anao atakao udai kwako, kwamba utatoa hesabu ya kazi yako. Kwa mimi nilifanya, ilipofikia hapa nilikata tamaa nikaacha. Utasimama mbele za Bwana ukasema nilifanya kwa kiwango hiki, nikaona nimeshafanya sana, nimechoka, wafanye wengine. Ukisimama utasema nilifanya sana, nilipofikia mzee nikaona sasa nipumzike. Kila mmoja kwa hali yake na namna yake ana cha kwake cha kufanya. Hata kama umeshakuwa mtu mzima sana, umekuwa mzee, una sehemu yako ya kufanya. Mwambie Bwana, ni wapi bado sijakamilisha? Ni wapi bado sijafanya kwa uaminifu? Warumi 8:28 inatuambia sisi tumeitwa kwa kusudi la Mungu. Bwana anawapatia mema wale wanaompenda. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Tunayatamani mema ya Bwana, tunatamani uzuri wa Bwana, lakini je, tunampenda Mungu? Na kumpenda Mungu tunampenda kwa maneno. Anasema kwamba wale walioitwa kwa kusudi lake. Iwapo tutasimama katika kusudi lake, iwapo tutadumu katika kutumika kwa nafasi zetu, yale mema tutayapokea kutoka kwa Bwana. Ule uzuri tunaotamani tutaupokea kutoka kwa Bwana. Lakini ukitulia ukaacha kufanya kusudi la Bwana, huwezi kuona Bwana akifanya pamoja na wewe. Kwa lengo la kwako liwe ni kutimiza kusudi la Bwana, liwe ni kutimiza kazi ya Bwana aliyokupa. Ukiwa ndani ya kanisa, tamani kuona kusudi la Bwana ndani ya maisha yako na kulielewa kwamba Bwana amekuitia nini. Usijione kwamba huna kazi ndani ya kanisa, kwamba ukifika wewe ni kukaa na kusikiliza na kuondoka. Mwambie Bwana, naomba unijulishe kusudi lako ndani yangu. Kila mmoja akijua kusudi lake ndani ya moyo wake, kila mmoja atafanya kwa nafasi yake, hakutakuwa na kushindana. Jambo la pili, la kwanza nilisema usijiandikie historia ambayo haijakamilika. Jambo la pili, elewa kuwa ubinafsi huua kazi ya Mungu. Inaposema Mungu bado ana kazi na wewe, elewa kuwa ubinafsi unaua kazi ya Mungu. Huduma tuliyopewa sio kwa ajili yetu, na Mungu ametupa vitu tofauti tofauti kwa ajili ya wengine. Ametupa vipawa, ametupa karama, ametupa pesa, ametupa mali, ametupa vitu vingi tofauti, sio kwa ajili yetu wenyewe, kwa ajili ya wengine pia.
Sijui kama nitaeleweka. Elewa kwamba kadri ambavyo wewe unahitaji sana ndivyo unavyohitajika sana. Vile ambavyo tunaenda mbele za Bwana, vile ambavyo tunatumika, vile ambavyo tunafanya sana kazi kwa ajili ya kuhitaji, na ule uhitaji wetu unatufanya sisi kupokea vingi. Na kwa sababu kila siku ninahitaji, kila wakati ninahitaji, ni lazima niweke mitego mingi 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 ya kuhakikisha kwamba ninapokea kwa wingi, kwa sababu uhitaji wangu ni mkubwa. Kwa vile ambavyo mimi ninahitaji sana, ndivyo ambavyo ninahitajika sana kwa wengine. Kwamba unapopokea vingi si kwa ajili yako, unapokea vingi ili wahitaji nao wawe wengi kwako. Yaani Mungu anaweka vitu vingi kwako kwa sababu si umehitaji sana na Bwana amekupa sana. Kwa vile ambavyo tumepewa sana ndivyo ambavyo anataka tutoe sana, tufanye sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hatupewi sana kwa ajili yetu tukae navyo sana, lakini Mungu anafanya. Amekupa karama kubwa na nyingi mno, anajua una watu wengi sana wa kuwahudumia. Lakini anapoweka huduma nyingi na vitu vingi mno kwetu, afu tukakaa navyo, vinakuwa havina faida. Kwa Mungu anaona hana sababu ya kutupatia hivyo. Unapoomba kuwa na mali nyingi na pesa nyingi, anajua kuna watu wengi utawafikia na kuwahudumia. Kwa kadri ambavyo tunahitaji sana sisi tuwe na vitu vingi sana, ndivyo Mungu anavyotuletea watu wengi sana wa kuwahudumia. Je, tuko tayari kuwahudumia? Ndivyo Mungu anavyotuletea kazi nyingi za kufanya hata ndani ya kanisa. Anatuletea mambo mengi ya kutumika. Kadri ambavyo tunaomba Mungu tubariki sana, tuwe na pesa nyingi sana, ndivyo mahitaji pia yanavyokuwa mengi sana, kwa sababu Mungu ametubariki sana. Kwa nini Mungu atubariki sana alafu tufanye kidogo? Tunaweza ukajiuliza, kwa nini Mungu tuombe Mungu atubariki sana alafu sisi tufanye kidogo sana? Ubinafsi. Lakini Mungu anapotubariki sana anataka tufanye sana. Ndio maana baraka za Bwana hazipunguki kwetu. Kwa elewa kwamba Mungu hutupa vitu tofauti, hutupa huduma tofauti kwa ajili ya kulifaidia kanisa. Poacha kufanya tunamkosea. Unapoacha kufanya kwa nafasi yako unamkosea Mungu. Hajakupa kwa faida yako, amekupa kwa faida ya kulifaidia kanisa. Ndio maana ungekuwa peke yako nyumbani usingepewa hiyo huduma, usingepewa hiyo karama. Mtu aliyoko kule nje hana hiyo karama, zaidi anatumia mambo yake au mazingaombo yake kufanya kitu. Lakini mtu ambaye upo kanisani, Mungu amekupa hiyo huduma, Mungu amekupa hiyo karama, anajua utafanya kwa ajili ya watu wengine. Kwa nini huyo mwingine hana, wewe unayo? Ni kwa sababu anajua utafanya kwa wengine. Kwa hiyo unapoacha kuitumia hiyo karama yako, hiyo huduma yako, jua kwamba unamkosea Mungu aliyekupa. Unapotulia na kuona kwamba hustahili tena kufanya, jua kwamba mbele za Bwana atakudai hicho alichokupa kufanya, afu wewe umekaa nacho, kwa Mungu utadaiwa. Utakapotoa hesabu anasema nilikupa talanta ukaifukia kwenye mchanga, haukuizalisha. Lakini yule anayezalisha anaongezewa, anafanya leo, kesho anaongezewa, anafanya leo, kesho anapewa kingine. Lakini utajiona wewe, mbona kama mimi nimetengwa, mbona kama sionekani, mbona kama sifanyi? Kwa sababu umefukia huduma yako kwenye mchanga. Na haitakaa kwamba mtu atoke tu akwambie Bwana amefanya hivi. Moyoni mwako kunasemaje? Uko tayari kufanya? Mtu ambaye anatambua thamani ya kile ambacho Mungu amempa lazima atakitendea kazi. Unapokitendea kazi, watu wanakiona, kinaendelea kuimarishwa hadi unafikia hatua Ya kufanya vizuri mbele za Bwana. Kwa vitu tulivyo navyo, mali tulizo nazo ambazo Mungu ametupatia si kwa ajili yetu. Ubinafsi unafanya mioyo yetu isiwaze kwa ajili ya wengine. Nimesema ubinafsi unafanya nini? Unaua kazi ya Bwana. Moyo wa ubinafsi kwamba nilichopewa ni cha kwangu tu, kinafanya mioyo yetu isiwaze kwa ajili ya watu wengine. Historia yako inasema kwamba hapo mwanzo ulikuwa unafanya hivi, moyo wangu ulikuwa tayari kuwasaidia wengine. Je, leo ninafanya vile? Kabla sijawa na vitu vingi, nilikuwa tayari kuwahudumia na watu wengine. Katika kile kidogo nilichokuwa napata, ninawapa na watu wengine. Je, leo Mungu amenipa vingi, niko tayari kutoa vitu vyangu vya thamani nikampa mtu mwingine? Au Mungu akinibariki nasema sasa hivi sasa roho yangu ile inywe ifurahi. Mungu anaponitazama anaona sina ubinafsi ndani yangu, anaona niko tayari kuwahudumia watu wengine. Je, vile ambavyo Mungu amekupa uko tayari kuona wenye uhitaji ukafanya kwa ajili yao? Uko tayari kuona uhitaji ndani ya kanisa ukafanya kwa ajili ya kanisa? Kwamba Mungu hajatupa kwa ajili yetu tu. Mungu anavyotupatia vitu anatupa kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo lazima utafakari vile nilivyofanya sana. Je, imefikia hatua ya kusema tayari inatosha? Vile ulivyotoa sana kwa ajili ya wengine, tayari imefikia hatua ya kusema tayari sasa inatosha? Na vile ulivyokuwa ukifanya ulikuwa unajisikiaje moyoni? Na vile sasa hivi haufanyi unajisikiaje moyoni? Je, unahisi kupungukiwa au unaona ni kawaida? Vile ambavyo nilikuwa nikimtumikia Mungu sana, nilikuwa ninajisikiaje moyoni? Na vile nilivyoacha ninajisikiaje moyoni? Lazima uchukue hatua ya kutafakari kwamba Mungu bado ana kazi na wewe. Kama kuna mahali umeacha, sema kwamba Mungu bado ana kazi na mimi. Alipomwambia Yoshua kwamba kuna mahali, kuna nchi hazijamilikiwa, nilikwambia utafukuza wenyeji, alafu ile nchi itakuwa ya kwako. Ukienda huku nchi hii utafukuza, mtaimiliki. Utafukuza, mtaimiliki. Hadi umekuwa mzee, zile ambazo nilikwambia utazimiliki zote, kuna nyingine hazijafikiwa. Kwa tulipookoka, Mungu aliweka kitu kwamba utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Je, katika yale ambayo Mungu amenipa tangu nimeokoka, kuna mahali nimefanya? Au mimi ni ndugu mtazamaji? Au hadi ushirikishwe, hadi uambiwe leo kuna mchango, leo kuna hiki, leo tufanye hivi. Ni wakati mwingine hata ukiambiwa ufanyi, je, siku ikifika utatoa habari gani? Je, umeitiwa hilo? Umeitiwa kuwashangaa wengine? Umeitiwa tu kuwa mwangaliaji? Mwambie Bwana anakusudi na wewe. Sema tu Bwana anakusudi na mimi. Ukitambua kwamba Bwana anakusudi na wewe, hatutabakia pale pale tulipo. Hatutabakia pale tulipo. Bwana anatutaka kila maeneo, sisi kwa sisi. Bwana anataka ndani ya kanisa tuhudumiane sisi kwa sisi. Tulihudumie kanisa, tuwahudumie watumishi wa Bwana. Vile tulivyofanya mwanzoni ndivyo tunavyofanya leo. Mioyo yetu haina hukumu juu ya utumishi wetu. Mioyo yetu je, imetulia? Mioyo yetu je, imeridhika? Ina amani? Kwamba hatufanyi lakini tuna amani moyoni. Mungu atuhurumie. Kuridhika kwetu, ubinafsi. Ubinafsi hufanya tusione zaidi ya vile tunavyoona. Unazuia, unafunga macho kwamba usione zaidi ya vile unavyoona.
Kuna kuona zaidi, unaona kwamba kuna kitu kinatakiwa kifanyike, lakini kwa sababu ya ubinafsi unashindwa kutazama, unashindwa kuona kwamba kuna mahitaji ya zaidi ya kufanya kwa wengine, kuna mahitaji ya zaidi ya kufanya kwenye nyumba ya Bwana, kuna mahitaji ya zaidi ya kufanya kwa watumishi wa Bwana, kuna mahitaji ya zaidi ya kufanya zaidi na zaidi. Lakini kama tuna roho ya ubinafsi hatutaona. Nitatamani mimi tu vya kwangu ndivyo vifanyike, nitatamani vya kwangu ndivyo viende, sitakuwa naumia kwa habari ya mambo yanapokwama katika nyumba ya Bwana. Hata akikwama mimi nitasema tu Bwana, wakati mwingine atafanyika, sitaumia kwa sababu ya kwangu yameenda. Hayo unapokosa muda kwa ajili ya mambo ya Bwana, je, unakuwa na amani? Lakini ya kwangu si yanaenda. Bwana ametupatia huduma. Kuna wakati tunaacha kwa ajili ya mambo yetu, tunaacha ili mipango yetu iende, tunaacha kwa ajili ya kazi ya kwangu. Je, Bwana anapotutazama anaona kwamba hiyo ni sababu ya kuacha kufanya kazi ya Bwana? Zile ratiba zangu na mambo yangu inatosha kukaa na kuelezea kwa Bwana kwamba kwa sababu hii ndio nimesababisha nisifanye kazi ya utumishi kwa Bwana, nisimtumikie Mungu, kwamba niache mahali fulani, nipunguze mahali fulani ili mambo yangu yaende. Na Bwana asingetuweka hai, asingetupa uhai, nani angefanya? Wakati mwingine unapougua, piga picha unapougua au unapoumwa sana na kuelekea kwamba wakati huu sasa inawezekana nikaelekea elekea kwenye kifo, vitu gani ambavyo huwa vinakujia akilini mwako? Yaani kitu gani ambacho huwa unakiwaza sana? Huwa tunawaza kitu gani? Inawezekana nikawaza hivi, mimi nikifa, hizi mali zangu nani atakayezimiliki? Hivi vitu vyangu nani atakavyoviendesha? Kwa kweli msimamizi atakayesimamia hivi vitu vikaenda vizuri ni nani? Na inafikia wakati unamwandaa mtu kabisa, unamwandaa kwamba Mungu ukinichukua leo, hebu usinichukue kwanza, niache kwanza, angalau nitafute mtu wa kusimamia mali zangu. Usinichukue kwanza Mungu, hawa watoto wangu bado wadogo, nani atakayewalea? Nani atakayewahudumia watoto wangu? Nikifa leo, familia yangu nani atakayeitunza? Je, umeshawahi kuwaza hivi, nikifa leo, huu utumishi nilio nao, nani atakayesimama badala yangu? Hivi nikifa leo, hii huduma nilio nayo, nani atakayeifanya? Hili kanisa la Bwana, nani atakayetekeleza? Tumeshawahi kuwaza. Lakini mengi tunawaza kwa habari ya nini? Kwa habari ya vitu vinavyotuzunguka. Kwa vitu vinavyotuzunguka. Na tunatoa muda mwingi kwa ajili ya hivyo. Tunatoa udhuru mwingi kwa ajili ya vile vinavyotuzunguka. Na tunamtolea Bwana udhuru kwa ajili ya maisha yetu. Tunamtolea Bwana udhuru kwa ajili ya pesa, kutafuta pesa, kwamba nitaishije? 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 Kabla Bwana hajakupa uliishije? Kabla Bwana hajakupa uliishije? Mbona ulimtumikia Mungu? Mbona ulimpenda Mungu? Mbona ulijitoa kwa Mungu? Kwa nini leo sema Bwana bado ana kazi na mimi? Ikiwa umeridhika utaishi vile unavyotaka. Lakini ukitambua ya kwamba Bwana bado anataka akutumie wewe, utaamua kufanya kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo lengo kubwa ambalo Bwana anataka kwetu, lazima tulitimize kusudi la Mungu. Wewe unajua unavyoishi, lazima tulitimize kusudi la Mungu. Lengo letu liwe kumletea Mungu heshima. Inawezekana vyote tunavyovifanya ni ili mimi nipate heshima, ili nikiwa na mali nyingi, nikitembea huku kila mtu ananipigia saluti, nikiwa na vitu vingi Nikitembea kila mtu ananiheshimu, lakini lengo letu liwe ni kuleta heshima kwa Bwana. Kusudi letu liwe ni kumletea Mungu utukufu. Lengo la yote, nimepewa vingi na kwa ajili ya kumletea Mungu utukufu. Hali ya ubinafsi itutoke ndani yetu. Tuelewe kwamba nyakati zote mwili wangu ni kwa ajili ya Bwana, maisha yangu ni kwa ajili ya Bwana, vitu vyangu ni kwa ajili ya Bwana. Mungu amenipa huduma kwa ajili ya Bwana, wala usije ukamwacha Mungu kwa namna yoyote. Jiwekee hazina yako kwa Bwana. Unapotoa ni kwa ajili ya Bwana. Unapotoa mwili wako ni kwa ajili ya Bwana, ili kukamilisha kusudi la Bwana. Uhitaji upo mkubwa ndani ya kanisa la Bwana, lakini watu wake wako wapi? Watendakazi wake wako wapi? Wale watumishi wa Bwana wako wapi? Kila mmoja amegeukia upande wake, kila mtu ameshika njia yake, kila mtu yuko bize na mambo yake. Nani atakayesimama kutimiza kusudi la Bwana? Kama alivyokuwa ametoka Ibrahimu akaingia Yakobo, akatoka Yakobo akaingia Yusufu, alipotoka Yusufu akaja Musa, alipotoka Musa akaja Yoshua. Anapotoka mtu ndani ya kanisa la Bwana atashika nani nafasi ile? Je, tuko tayari kupokea nafasi hizo? Tuko tayari kubeba maono ya watu wengine? Tupo tayari kubeba maono ya watumishi wa Bwana? Vile anavyoona atakapoondoka, kuna nani ambaye yuko tayari kusimamia nafasi hizo? Kuna nani ambaye hajajichokea, hajajikatia tamaa, yuko tayari kusimama na kazi ya Bwana? Nani ambaye anaona kwamba hajashindwa, anaona kwamba hajachoka, anaona hajafikia hatua ya kupumzika, kwamba ninapumzika? Huna shughuli yoyote, ninapumzika. Huna namna yoyote, ninakaa ngoja wengine wafanye. Unayo sababu ya kusimama mbele za Bwana. Unayo sababu ya kumweleza Bwana kwamba Bwana, ndivyo ilivyo. Mimi Bwana nimechoka. Mimi Bwana nimeshakata tamaa. Mimi Bwana sioni mlango, lakini Mungu bado ana kazi na wewe. Naomba tusimame. Jihoji ndani ya moyo wako kwamba ni mahali gani ulifanya. Joshua alifanya sana, akafikia hatua akazeeka, lakini Mungu akasema bado nina kazi na wewe, bado nina kazi na wewe. Yamkini sisi tumefika.